Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Karibu mtazamaji kupitia chaneli yako ya Siri za Bongo, ambapo kupitia hapa unaelimika, unajifunza, lakini si kujifunza tu, lakini pia na kuburudika kupitia hapa hapa Siri za Bongo, kwa sababu hilo ndo jukumu letu sisi mtazamaji, kwamba kukufanya wewe uburudike, uelimike na ufurahie kile tunachokifanya. Sasa kwa siku hii ya leo mtazamaji, bado tupo kwenye majonzi ya ajali ya moto iliyotokea maeneo ya Msamvu Morogoro, na bado tunasikitika, bado ndugu zetu tumeshawapoteza. Kwa hiyo bado tuna majonzi makubwa kabisa. Lakini kitu kikubwa ambacho nataka nikujuze siku hii ya leo ni kuhusiana na mambo makubwa matano ambayo serikali ya Tanzania imefanya. Yawezekano usiyajue au kayachukulia katika jicho la kawaida, ila kwa ili jambo jinsi ilivyofanya, serikali imefanya mambo makubwa sana kulingana na hii ajali. Kwa mimi binafsi naipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Tanzania kwa kushirikiana au kupitia Rais mtukufu kabisa John Pombe Magufuli. Na mtazamaji, nataka nikupe vitu vyenyewe vitano ambavyo serikali imefanya toka ajali imeanza, imetokea, imekuwa ikifanya mambo gani na imefanya vitu gani. Mtazamaji, inawezekana ukavichukulia ni vitu vya kawaida, lakini ni vitu vikubwa sana. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho nimekiona mtazamaji, ukiangalia vizuri au ukitazama vizuri au ukifuatilia vizuri hili tukio, ajali ilipokuwa imetokea, watu ambao walikuwa wanaingia kuwafuata, kufuatilia watu na kwenda kuwaokoa wengine ambao wamepata majanga katika hiyo ajali. Ukifuatilia vizuri utagundua kwamba askari polisi ndio wamefanya kitu kikubwa sana na wamejitoa kwa nguvu sana katika hilo janga, mpaka watu askari wengine walikuwa wanaingia kabisa kwenda kutoa baadhi ya miili ya watu, lakini mbali na miili na kwenda kuokoa wengine ambao ni majeruhi. Lakini mpaka sasa hivi mtazamaji, inasemekana kwamba watu ambao wamefariki au wamepoteza maisha ni watu karibia 71, lakini sasa ni takribani watu 71 ambao tumewapoteza mpaka sasa hivi kulingana na takwimu iliyotoka serikalini. Lakini pia majeruhi ambao wamepatikana inasemekana ni majeruhi si chini ya 59. Kwa hiyo mtazamaji, kwa hili tukio ni kubwa sana na nimekuwa kubwa kulingana na jinsi lilivyo. Sasa kitu cha kwanza ambacho nimekiona kwa serikali ambacho imekifanya kitu cha pekee na ni kikubwa, kwanza ukianza kufuatilia kwanza uokoaji wa miili ya watu waliofariki, lakini pia uokoaji wa majeruhi. Nimeona kabisa baadhi ya clip fulani ilikuwa imeonekana askari polisi wakimwaga mchanga kwa baadhi ya watu ambao wamepata ya moto kwa ajili ya kuzima huo moto, kwa sababu moto wa petroli mtazamaji au dizeli hauwezi kuzima kwa maji. Kwa hiyo ilikuwa lazima izimwe kwa mchanga au wanasema kutumia poda ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya kuzima moto. Kwa hiyo hapo mtazamaji unaweza kugundua kwamba kitu kilichofanyika ni kikubwa sana. Lakini sambari na hicho kitu, kuna vitu vingine ambavyo vimefanya serikali mpaka mimi nikasema niseme, yawezekana wewe hujavijua. Kitu cha kwanza, kitu cha pili ambacho imefanya, kitu ambacho imefanya serikali, imegharamia mazishi yote kuanzia mazishi ya hao watu. Ukiangalia makaburi, majeneza, kuchimba makaburi yenyewe na eneo lenyewe limetengwa na serikali yenyewe na serikali ya Tanzania, kitu ambacho ni kikubwa sana kuepusha huo utata kwamba huyu ni nani au huyu ni wapi awekwe, lakini serikali imechukua hilo jukumu, kitu ambacho ni cha pekee na ni cha tofauti sana mtazamaji. Kwa hiyo serikali katika kupitia hiki vitu ilivyofanya ni vitu vikubwa sana kwangu binafsi mimi lazima na nikaona na wewe nikushirikishe mtazamaji kwamba hiki kitu ni kikubwa sana. Mbali na kugharamia mazishi ya hiyo miili ambayo ya miili ya watu ambao wamefariki, lakini pia imegharamia pia gharama zote za usafirishaji kwanza wa majeruhi kutoka hospitali ya mkoani Morogoro mpaka kwenda Kwenda hospitali ya Muhimbili, kitu ambacho ni cha pekee sana kugharimia usafiri, na watu wengine wamesafirishwa kwa njia ya ndege mtazamaji. Majeruhi wamesafirishwa kwa njia ya ndege, wengine ukitazama vizuri, ukifuatilia vizuri hilo tukio utagundua kwamba serikali ya Tanzania inajali watu wake, inawalinda na iko tayari kuingia gharama. Ukianzia Rais Magufuli, waziri, lakini mpaka mkuu wa mkoa huo na madaktari wote wamefanya kazi kwa nguvu sana. Ukiatoka hiyo ajali imetokea, ukianzia hospitali mkoani Morogoro imeonyesha jinsi gani alivyokuwa anawapokea watu bila kujali kwamba anataka pesa au fanya nini, wamewatibu au kuanza kuwatibu hao watu au raia ambao wamepata hilo janga mtazamaji. Kwa hiyo naweza nikasema serikali imefanya kitu kikubwa sana, kuanzia waziri mkuu akaacha shughuli zake mpaka kwenda kwenye hilo tukio na kwenda kwa ajili ya kutoa pole kwa wafiwa na kutoa pole kwa majeruhi ambao wamekuwepo katika hilo eneo la kuwa nao bega kwa bega. Lakini ukiachilia mbali na waziri mkuu, Mheshimiwa Rais John Magufuli akaacha Ikulu akasema ngoja niende nikafuatilie hili swala limekuwa vipi. Akaenda mpaka kupokea hao watu waliopata ajali hospitali ya Muhimbili mtazamaji.
Lakini ameungua moto, yumo mle ndani. Yuko mwingine alikuwa kwenye gari anasafiri kwenda Mtwara, wala hakwenda kuchukua mafuta pale, lakini naye ameungua, yuko mle. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, tusiwe wepesi wa kuhukumu. Kutoa hukumu ni kitu kibaya, ni dhambi. Tuvumilie, hili lingeweza likampata mtu yoyote. Lakini kikubwa tuwaombee. Kwa kweli hali ni mbaya, lakini tushikamane katika hili. Ni majaribu ya shetani, na shetani siku zote atashindwa. Sisi tutaendelea kuwa taifa moja. Ninawashukuru sana madaktari, wanafanya kazi kubwa sana na manesi. Kweli wanafanya kazi kubwa sana. Tumewaona wagonjwa, wapo wengine wanaendelea vizuri, lakini kikubwa sisi kama Watanzania tumtangulize Mungu mbele. Tuwaombee hawa wagonjwa, lakini na wale waliotangulia mbele ya haki nao tuwaombee. Na niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kazi ya ajali tusiwe wepesi wa kuhukumu. Tusiwe wepesi wa kuhukumu. Nimefika kule, nimewaona watu ambao wengine wala sio wa Morogoro. Yupo mmoja, yeye ni dereva wa tenka, alikuwa anatoka mikoani. Alipofika pale akaona tanka gari limeanguka, na yeye akateremka kwenda kusaidia. Mwache, mwache, mwache.
Baba, mimi nimetoka Morogoro, nimefiwa na mamangu, sina uwezo wa kulipa hii bili milioni 5.
Unasemaje mama? Mwache. Unadaiwa bili.
Nimetoka Morogoro baba, naomba unisaidie.
Mama, mwache asizungumze. Unasemaje mama?
Nina shida, nimefiwa na mamangu, sina baba, sina mama, ndio huyo huyo, niko peke yangu kwa mamangu.
Ndio.
Nisaidie baba, usiku saa 6 leo, nisaidie baba.
Amefariki lini mama? Hiki ndio cheti cha nani? Bili ya shilingi ngapi?
Milioni 5. Sijawahi kuishika hiyo hela toka nizaliwe.
Nani profesa? Haya, muishughulikie, mumruhusu asilipe hela, mtanidai mimi. Sawa mama, watanidai mimi, wewe uende useme. Haya mama, pole. Hii hapa shilingi 500,000 mama, ikusaidie hata kusafiri.
Kaenda hapo na bado hakuishia tu kwenda, bali alitoa pesa, alitoa fungu lake kutoka mfukoni mwake, kitu ambacho si rahisi. Ametoa pesa kutoka mfukoni mwake kwa ajili ya kutibu watu wengine ambao walikuwa wanasumbuliwa hilo eneo. Lakini mbali na kutoa pesa mfukoni, ameweza kuchangia kwa ajili ya rambirambi na watu wengine ambao wapo hapo na majeruhi mbalimbali ambao wapo hapo mtazamaji. Kwa hiyo unaweza ukavichukulia kama ni vitu vya kawaida, lakini kwangu mimi ni kitu kikubwa sana hiki kilichofanywa na Mheshimiwa Rais Magufuli kupitia serikali yake mpaka kuamrisha kwamba wapokeni hao watu, Kutoa hivyo vyote, haya yote yamefanyika, ni rais ameamua kwamba hili jambo lifanyike. Ingekuwa sio rais, basi nafikiri kabisa hata mawaziri wasingeenda, kwa sababu waziri anaweza kaenda akampigia hata simu rais kwamba mheshimiwa, nataka niende sehemu fulani kwa ajili ya tukio hili, basi nenda. Rais ndo anatoa nenda kwamba akamwakilisha, lakini mbali na kumwakilisha yeye pia aliweza kwenda katika ile eneo la ajali. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ukilinganisha na vitu ambavyo vimefanyika. Sasa kitu kingine ambacho inawezekana ulikuwa haukijui, kugharamia matibabu ni kitu kingine ambacho ni cha pekee kabisa. Serikali imegharamia matibabu ya hao watu ambao wamepata ajali, imewatibu na mpaka sasa hivi bado wengine wanaendelea kutibiwa kulingana na matatizo ambayo ameyapata. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo imefanya serikali, mtazamaji, lakini mimi nikaona nikujuze hivyo vitu vitano. Cha kwanza ambacho kimefanyika, kugharamia mazishi. Cha pili, ushirikiano mkubwa wa jeshi la polisi ambalo imeonyesha katika kuokoa watu waliopoteza maisha, lakini mbali na watu waliopoteza maisha na wale ambao wamepata majeruhi, watu tunaweza kusema wamepata majeraha au majeruhi katika hiyo ajali. Lakini kitu cha tatu, kugharamia usafirishaji, yani wamegharamia matibabu, wamegharamia safari ya hao majeruhi kutoka mkoani Morogoro kuenda katika hospitali ya Muhimbili. Lakini pia ukiangalia kitu kingine cha nne, Rais Magufuli amesimamia na kwenda kuwatembelea hao wagonjwa. Kuwatembelea unaweza usione kama ni kitu kikubwa, lakini kutoka kwa rais kwenda pale kuwatembelea ni kitu kikubwa. Mbali na kuwatembelea, ameweza kutoa pesa yake mfukoni kwa ajili ya kuwapa pole, ni kama kutoa pole kwa watu ambao wamepata majeruhi, lakini pia na wale wengine kuwalipia pesa ya wagonjwa ambao walikuwepo maeneo hayo ya Muhimbili. Mtazamaji, kama unavyoweza kumtazama huyo mama analia, anasema nisaidie, sina pesa, sina kitu chochote hapa mfukoni, na ndugu mama yangu, wazazi wangu wamefariki. Kama unaweza kumtazama hapo, utasikiliza clip baada ya hii video kukujuza, utatazama vizuri hiyo video akionyesha na akilia, na baadaye Rais Magufuli anamsaidia huyo mama. Kwa hiyo ni vitu vikubwa sana: uokoaji, kusimamia kwanza uokoaji, pili mazishi chini ya serikali, kugharamia usafirishaji wa majeruhi, lakini pia kugharamia wagonjwa, gharama za wagonjwa kuzigharamia serikali. Kwa hiyo lakini pia na pesa ya rais kutoka mfukoni, bado ni vitu vikubwa sana mtazamaji. Na naweza nikasema kwamba kutokana na haya majanga, hili janga, naamini tupate funzo kupitia hapa kwamba tunapopata ajali kama majanga kama haya au gari la mafuta inapoanguka, tusiwe kama ndo sehemu ya kwenda kujipatia riski, bali iwe ni sehemu ya kukimbia kifo, kwa sababu mafuta petroli yanalipuka muda wowote, hata ikiwa cheche, hata kwa kutumia cheche tu mlipuko unatokea. Basi hata kipisi cha sigara kinaweza ikasababisha moto mkubwa kama jinsi ilivyotokea hapo mkoani Morogoro. Kama una lolote mtazamaji, kama una dukuduku lolote, una chochote, unaweza ukafunguka kupitia ukurasa wa comment hapo na ukatuambia nini maoni yako kuhusiana na hili janga, umejifunza nini, au tunatakiwa tufanye nini kama Watanzania, au serikali ifanye nini kuzidi kutoa elimu kwa watu kuepusha haya majanga. Mtazamaji, ulikuwa na mimi Hamsadati, pia nikukumbushe kusubscribe na kucomment lolote. Asante, bye bye.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.